Sakata la msanii Goodluck Gozbert ambaye sasa hivi ana trend kwa sababu hapo jana asubuhi ili trend clip yake ambayo inamuonyesha akichoma gari ambayo amekabidhiwa ama amepewa kama zawadi na mchungaji anaitwa Nabii Mkuu Geor Dev ambaye anafanya huduma zake kule jijini Arusha. Kwa hiyo kama unakumbuka ni miaka kadhaa imepita, nafikiri ni mwaka 2021 ili tukio liliweza kutokea na alikabidhiwa gari, na moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Geor Dev ama Nabii Mkuu aweze kumpa gari huyu mshikaji ni wimbo wake ambao uliweza kufanya vizuri sana kipindi hicho ambacho Goodluck anaingia kwenye masuala ya muziki wa Injili. Kwa hiyo of course naye mwenyewe alitoa ushuhuda kwamba alikuwa akimiliki gari aina ya Harrier, lakini sasa hivi amepata Mercedes Benz ambayo ni gari kubwa kuliko ile ambayo amekuwa akimiliki mwanzoni. So hiyo imeibua hisia tofauti kwenye jamii kwa sababu ilionekana video clip ambayo anasema kwamba anakwenda kuchoma ile gari, na baadaye atatueleza ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka akaamua kuchoma ile gari. Na video inaonyesha kwamba ni kweli ameenda msituni, sehemu ambayo ipo imetulia peke yake, akaweza kuimwagia mafuta. Alikuwa na kidumu cha lita 5 kama ni, I don't know if it's petrol or nafikiri ni petrol, ndio vitu ni fuel ambayo watu wanapenda kuitumia. Kwa hiyo akamwagia ile gari, mwagia ile gari akachoma, na huku akiwa na record na vitu vingine kama hivyo. Yaani issue ilikuwa live bila chenga, unaweza ukaona. Kwa hiyo baada ya hivyo akaingia tena kwenye mtandao wake wa TikTok na akazungumza na kusema kwamba kilichomsukuma akachoma ile gari ni kwamba madhabahu ambayo amekabidhiwa ile gari hayakuwa sahihi, hayakuwa madhabahu ambayo yanastahiki kwa yeye kuweza kupewa ile gari, kama ambavyo mwenyewe alizungumza kupitia hiyo video clip ambayo ameiposti kwenye mtandao huo wa Instagram. Kwa hiyo hiyo imeibua watu wengi ambao wameweza kuzungumza, ikiwemo mkali wenu akizungumzia issue ya yeye kupewa gari kwamba inawezekana kwamba kutakuwa kuna kuchukuliana nyota na vitu vingine, kwa sababu watu wengi ambao wamepewa hizo zawadi wamekuwa wakipata matatizo, wakizongwa na matatizo mbalimbali. Ikumbukwe tu mkali wenu naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepewa gari. Yeye alipewa gari aina BMW X5, na huyu Goodluck yeye alipewa Mercedes Benz. Sijui ni Mercedes Benz aina gani, maana magari kidogo yamenipitia kushoto, lakini kikubwa ndio hicho kwamba huyu mshikaji mwingine alipewa BMW X5, huyu mwingine alipewa Mercedes Benz. Sasa huyu mwenye BMW anaelezea sasa, anaulizwa kwamba wewe imekuwaje mpaka ukapewa, yani ilikuwaje mpaka ukapewa gari na maisha yalikuwaje baada ya kupewa hiyo zawadi. Na amekiri tu kwamba kwa upande wake kwamba amedrop kimaisha, kisanaa ambayo alikuwa ameifanya ya uchekeshaji na vitu vingine, lakini haoni kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kudrop. Hiyo sio sababu, gari ni gari na gari anaitumia mpaka leo, isipokuwa tu sasa hivi gari na matatizo, ipo garage na vitu vingine kama. Na kuna list ya wasanii wengi ambao wamewahi kupewa gari, wamewahi kupewa zawadi mbalimbali na huyo nabii, lakini wao wenyewe pia wamedrop kwenye masuala ya kifinancial pamoja na career zao. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli kidogo ambao